Toka kitambo nafanya mambo, penzi lako tamtam, natoka jando.
Hot Power.
Public, hongera sana kwa performance nzuri iliyoonyesha day ya Zanzibar Music and Showcase. We wanna know experience ulitolea wapi mpaka ukafanya miracle on the stage.
Cha kwanza, kabla mimi sijapanda kwenye stage, niliwaahidi nikawaambia nakuja kufanya kitu kikubwa, kwa sababu wengi pale hawajawahi kuniona mimi uwezo wangu unapofanya, lakini nikawaambia na nikawaaminisha kitu ambacho ninachokuja kukifanya ni kikubwa. Japokuwa tulikuwa tunafanya mazoezi tukiwa kambini, kwa tulikuwa tunafanya mazoezi, lakini katika ile mazoezi mimi nilikuwa nafanya masiala, just joking, lakini nikasema nitakuja kufanya kitu kikubwa na Mwenyezi Mungu amejalia amenifanya kitu kikubwa pia.
Inasemekana eti mliahidiwa mpunga mzito mtapatiwa baada ya tamasha la Zanzibar Music and Showcase kumalizika. Kuna ukweli wowote kwenye hilo? MDTT.
Mimi kama mimi niliacha kazi zangu nikasema nakuja kujitangaza mimi kama mimi, sijasema kama nalipwa au tujaidiwa chochote kama tunalipwa.
Wasanii wenzio wanazungumzia kuhusiana na hilo.
Sijui huko tulipo walipo wao, lakini mimi sizungumzii chochote kuhusu hicho.
Baada pale kuna posho ambazo mlipewa.
Hapana.
Kwa hiyo baada ya kumaliza lile tukio mliachwa kama mlivyo.
Kwa sababu tukio show imeisha, lakini kuna project nyingine zinaendelea, so tuko kama family.
Public, unafanya hip hop na now inaonekana game ya hip hop hapa Zenji ama Zanzibar imelala. So what's going on kwenye hilo?
Wasanii wengi wa hip hop wanakuwa wanalala kwa sababu mimi kama mimi nikitoa diss track, nikimdisi Chabi, nikimdisi Zenji Boy, nikimdisi Rico Singo, lakini wao wanasema huyu mtoto mdogo anataka kiki. Lakini kule Bongo tunaona wenzetu wakitoa diss track mwingine anajibu.
Unataka kunambia Izon Mistari, Rico Singo, Chabi 6 hao ndio sababu ya kushusha game ya hip hop hapa Zanzibar?
Ya, wao ndio wanafelisha kwa sababu kuna watu wanataka connection kupitia wao, japokuwa kuna sehemu ambayo wamefika mimi sijafika, na mimi kuna sehemu ambayo nafika wao hawawezi kufika. Kwa hiyo mimi nikijibishana na yeye akinijibu, sometimes mimi naweza nikaeka status ya mtu fulani kanijibu, watu wanafuata kumfuatilia, lakini na yeye nikimpiga dongo hivi akisema mtu fulani kanijibu, na watu wake pia wanapata kunifuatilia mimi. Tunapeleka mziki kwa ujumla, pia tunazidi kupata sisi riziki ambayo tunaitegemea.
Inasemekana kuna wasanii wameshachaguliwa na managers wale wale wa Zanzibar Music and Showcase, na katika hao wewe haumo. Na siku ya Zanzibar Music and Showcase ulionyesha uwezo mkubwa mzee wangu. Shida iko wapi?
Mimi siwezi nikakuforce wewe Superi bwana ni manage. Unaona, nitakupa na kuforce.
Lakini wameuona uwezo wako.
Uwezo wangu wameuona, lakini hawajapendekezwa na mimi.
Utakuambia nini Nombo?
Hilo swali la uchanganishi.
Unaweza kumwambia nini rais?
Kwa sababu ngoja kwanza.
Chiwile. Alikupeni ahadi, lakini kumbuka.
Ahadi ipi?
Ukiwa huko alikupeni ahadi nyingi, inasemekana.
Unajua tuliahidiwa hivi, kuna watu ambao watapata nafasi watamanage, yani watasimamiwa. Unaona, na wasiopata nafasi basi tutakopo nao pamoja. Kwa hiyo sisi ni family. Kwa hiyo kama wamepata wao nafasi, mimi nawaombea Mwenyezi Mungu tu wazidi kukaza. Yeah.
Unahisi family inaendelea hapo?
Itaendelea. Itaendelea.
Hot Power.